Bwana Yesu asifiwe. Hamjambo asubuhi ya leo. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa wiki mzima imepita, lakini kabla ya yote, wacheni tuombe na tushukuru. Mtakatifu, mtakatifu, Baba yetu ishiye milele, twainama mbele zako asubuhi ya leo. Tunakushukuru kwa wema na fadhili zako juu ya maisha yetu. Asanti kwa kutulinda kwa kipindi cha wiki mzima tangu tulipokuwa hapa tukisikiza neno lako. Tunakushukuru kwa mambo yote. Asanti kwa kutubariki tukitoka na tukirudi. Asanti kwa kutubariki na mahitaji yetu. Asanti kwa kutulinda njiani na manyumbani na kutupatia ufanisi katika shughuli mbalimbali tumekuwa tukihusika. Tunakushukuru. Tukiwa hapo hapo Baba, tunaomba utusamehe makosa na dhambi ambazo tumefanya kama wanadamu, ili tuweze kuhesabika wenye haki wa kuweza kusimama mbele zako na kuleta sala zetu na mahitaji zetu na hata sifa zetu mbele zako. Na kushukuru kwa wale wataweza kusikia ujumbe huu, nikiomba wasiwe tu wa kusikiza, bali wawe wa kutia ujumbe ama mambo tutakayojifunza katika maisha yao, ili uzidi kujulikana na kusifiwa na watu wote. Tunaomba haya yote katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amina. Asanteni na karibuni tena asubuhi njema hii ambao Mungu ameifanya na akatupatia ili tuweze kusikia ujumbe wake. Aliyeanza kazi nzuri ndani yako atahitimisha mpaka mwisho. Aliyeanza kazi njema ndani yako ataifikisha hata mwisho. Kwa Kiingereza, he who began the good work in you will complete it. Kwa kutanguliza niseme hivi, katika maisha na hasa wakati mambo hayaendi kama vile matarajio yetu yalivyo, tunajiuliza maswali mengi ambayo mara nyingi hayana majibu, na vile unaendelea kujiuliza maswali ndio unaumia zaidi. Kwa mfano, unajiuliza mbona jambo hili limenipata leo? Kama ungeuliza na ujibiwe ulizwe, ungetaka litokee gani, lini ama lifanyike wakati gani? Unajiuliza kwa nini sasa? Wengine wanajiuliza kwa nini kwangu? Na pia hiyo ni maswali katika maisha ambayo hautapata majibu. Tuko na mfano mzuri sana wa ndugu Ayubu ambaye alikuwa anafika mahali anasema, kama kungekuwa na uwezekano nikutane na Mwenyezi Mungu niseme, nijieleze mambo yangu. Na wakati mambo pia inatokea tunajiuliza kama Mungu kweli anajali. Na tunaendelea kusema kama anajali, anafanya nini kuhusu hili jambo? Nimesema maswali kama haya hayana majibu. Na hata inafika mahali tunakuwa na shaka na ahadi za Mwenyezi Mungu. Ujumbe wetu wa asubuhi ya leo, hicho ndio kifungu ama hiyo ndio nitataka kuelezea ya kuwa aliyeanza kazi njema ndani yetu, tukuwe na hakika ataibeba mpaka mwisho. Wafilipi 1 mstari wa 6 unatuhakikishia hivyo. Inasema hivi: ni hakika kwamba yeye aliyeanza kazi yake njema mioyoni mwenu ataiendeleza na kuikamilisha siku atakaporudi Yesu Kristo. Kwa hiyo hapa tuko na hakikisho kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hili hakikisho ni kwako wewe kama wewe ni Mkristo. Inasemekana ama maandiko kupitia Mtume Paulo anatuambia hiyo kazi Yesu alianza ndani yako ataipeleka mpaka mwisho siku atafunuliwa.
Lakini huku katikati kutakuwa na mambo mengi. Lakini pamoja na hayo mambo, tujue tuko na hakikisho la hiyo jambo ambayo tumesoma. Kifungu chetu cha asubuhi ya leo tutakiona Marko sura ya 4 mstari wa 35 hadi sura ya 5 mstari wa kwanza. Marko Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 35 hadi sura ya 5 mstari wa kwanza. Na nitasoma. Siku hiyo ilipokaribia jioni, aliwaambia wanafunzi wake, tuvuke twende ng'ambo ya pili. Wakaacha wale watu wakaingia katika ile mashua ambamo Yesu alikuwa amekaa. Pia palikuwa na mashua nyingine. Pakatokea dhoruba kali, mawimbi yakaipiga ile mashua waliokuwa wakivukia, ikaanza kujaa maji. Yesu alikuwa amelala akiegemea mto sehemu ya nyuma kwenye ile mashua. Wanafunzi wake wakamwamsha, wakamwambia, Mwalimu, hujali kwamba tunazama? Akaamka, akaukemea ule upepo, akaiambia ile bahari, kaa kimya, tulia. Ule upepo ukatulia, kukawa shwari. Yesu akawaambia wanafunzi wake, kwa nini mnaogopa? Je, bado hamna imani? Lakini wao walikuwa wamejawa na hofu, wakaulizana, ni nani huyu ambaye hata upepo na mawimbi vinamtii? Sura ya 5 mstari wa kwanza. Wakafika upande wa pili wa ziwa, wakaingia katika jimbo la Wagerasi. Bwana asifiwe. Hicho ndio kifungu chetu cha asubuhi ya leo. Kwa muhtasari tu niseme Yesu amekuwa kwa shughuli mchana kutwa, na hapa imekaribia jioni, ndio akaambia wanafunzi wake tuvuke twende ng'ambo ya pili. Nataka tuone kwamba ama tufahamu ya kwamba Yesu ndio amesema twende ng'ambo ya pili. Kwa hiyo yeye ndio ameanza hii safari. Na mstari wa sura ya 5 mstari wa kwanza tunamalizia kwa kusikia wakafika upande wa pili wa ziwa wakaingia katika jimbo la Wagerasi. Kabla hatujaangalia kifungu chenyewe, nafikiri tumeona mstari wa kwanza ama wa 5 amesema twende. Yeye ndiye ameanzisha hii safari. Na mstari wa 5 ama sura ya 5 mstari wa kwanza wakafika upande wa pili. Nataka tuigize sasa maisha yetu kwenye hiki kifungu. Hakika hii shida iliwakumba na ni kweli, na walikuwa nasikia vizuri wakiwa na mwalimu, na hasa wakiwa pembeni ama wakiwa hawana umati mkubwa ule kawaida ulikuwa unafuata Kristo Yesu. Lakini sasa hapa wameona mambo, maji yamezidi unga, wameingia ndani. Baada ya kufanya, kumbuka sura 4 huko juu, ndio tunapata Yesu akifunza kwa mifano mingi, ile ya parable ya mpanzi iko hapo na zingine. Kwa hiyo amekuwa na shughuli mingi, akawaambia twende upande wa pili, na moja kwa moja wakaondoka. Lakini bahati mbaya, Walipoondoka, dhoruba kali, mawimbi yakapiga ile mashua waliokuwa wakivukia, ikaanza kujaa maji. Yesu alikuwa amelala akiegemea mto sehemu ya nyuma kwenye ile mashua. Kwa nini hii ilikuwa na hofu kubwa kwa hawa wanafunzi wa Kristo? Nakumbuka baadhi ya hawa wanafunzi walikuwa wavuvi. Labda kidogo kwa wale ambao hawakuwa wavuvi kama vile Mathayo ambaye alikuwa mtoza kodi, labda kwa hofu ilikuwa nyingi zaidi. Lakini pia kwa wale walikuwa na uzoefu ilikuwa shida, kwa sababu mashua imeanza kuingia maji. Nafikiri ile sababu tunaweza ichukua kwa hii kifungu ni kuwa mara nyingi walikuwa wameona Yesu akifanyia watu vitu tofauti na wao. Experience walikuwa nayo ni Yesu ameletewa mtu akona pepo baya, amewafukuza. Wameona Yesu akikemea mapepo na wananyamaza. Anaambia, anafanya vitu nyingi lakini kwa watu wengine. Sasa hapa ile kitu iko katika mizani ni maisha yao wenyewe. Maji imeanza kuingia kwa mashua, na labda wale walikuwa na uzoefu wa kuwa kwenye bahari ndio alikuwa anachanua hawa wengine, mkiona hivi wakati wowote tutaishia ama tutaangamia. Na ni kweli wangeangamia. Lakini badala ya kwenda mahali suluhisho ilikuwa mara moja, waliingiwa na hofu ambayo ni kawaida ya mwanadamu. Na walipogeukia Yesu walimwambia, Mwalimu, hata hawakumuita Bwana, Mwalimu, haujali tunaangamia, haujali tunaenda kuisha. Think about that. Kumbuka pia Yesu ako miongoni mwao. Mbona ni kama wanamstaki kama yeye hajali ama maisha yake hayako hatarini. Kitu moja nataka tujue ama tuchukue kutoka kwa hii story ni kuwa Yesu ako nao ndani ya hii shida. Hayuko kando, ako na wao ndani ya hii shida. Kwetu pia, wakati tunapitia mambo tofauti na maisha inakuwa gumu, tukumbuke wakati wote ya kuwa Yesu yu nasi katika hiyo shida tunapitia. Na sio kuwa tu ako nasi, ako na suluhisho ya hiyo shida. Shida naona hapa ni kuwa badala ya kumuita mara moja wakati dhoruba ilianza, walianza kujishughulisha kawaida yetu tu vile tunafanya. Walipomwamsha wakamuuliza, Mwalimu, hujali kwamba tunazama? Yesu akaamka. But looking at it, ama tukiangalia kwa njia nyingine, je, Yesu hakuwa anajua hii kitu akiwa Mungu ama what was happening here? Tuachane na hayo, tusitoke sana kwa ujumbe wetu. Yesu akaamka, akaukemea ule upepo, akaiambia ile bahari, kaa kimya, tulia. Ule upepo ukatulia, kukawa shwari. One of the things, ama kitu moja tunaona hapa ya ajabu kabla tujaenda mstari wa 40 ni kwamba Yesu hakuwa amefanya kitu inahusu nature, hapa ndio anafanya mara ya kwanza, na imekuwa hali imerudi shwari. Sasa hakuna mtu, hakuna tishio tena la kuangamia.
Yesu akageukia wanafunzi wake. Kwa nini mnaogopa? Labda nao wangeuliza swali ya pili, kwa nini tusiogope? In other words, anauliza nikiwepo nanyi bado mnaogopa? Kwa nini mnaogopa mkiwa? Nakumbuka walikuwa wameonaona vitu amefanya miongoni, wakiona na macho yao, lakini hii sababu inahusu maisha yao wenyewe, wanaogopa. Na hii ni kawaida ya wanadamu, na hivi ndivyo tulivyo. Kwa mfano, ukisikia kuna ajali imetokea, tuseme Southern Sudan, unastuka mara moja, lakini unakumbuka haikuhusu. Hakuna mtu najua Sudani Kusini, kwa hiyo bahati mbaya kwao, lakini wache ikaribie nyumbani. Ati usikie saa hii kijijini kwenu kumekuwa na mlipuko fulani. Utatulia wakati utajua ni nani wamenusurika, ni nani, kama kuna watu wamekufa, mna uhusiano na wao na hivyo. Sasa hii ilihusu maisha yao. Yesu anawauliza swali ya msingi sana hapa, kwa nini mnaogopa? In other words, anauliza nikiwepo shida yenu ni nini? Na akawauliza, je, bado hamna imani? Yaani niko hapa na mimi ndio nilianza hii safari na niliwahakikishia tutafika mahali tunaenda, lakini naona bado mnaogopa. Imani yenu iko wapi? Lakini wao walikuwa wamejawa na hofu, wakiulizana, nafikiri kwa sauti za chini, ni nani huyu ambaye hata upepo na mawimbi vinamtii? Je, tunaweza laumu hawa wanafunzi kwa kutokuwa na imani? Tukiwalaumu tutakuwa pia sisi tunajilaumu, sababu hawa wanatusimamia sisi, ama hawa ni wawakilishi wetu. Wanaulizwa swali na wao wanaulizana swali pande hii ingine. Nafikiri walikuwa na wanawashawashwa wafike manyumbani kwao waelezee tukio la ajabu. Kuna bwana mmoja alionwa na Yesu na akawa mfuasi wake Nathaniel. Alionwa akiwa mbali, na alipoambiwa alionekania wapi akastuka sana. Huyu Yesu ambaye ametuambia nilianza safari na nyinyi, na mimi niliyeianzisha, kama vile tumeona yeye alisema twende upande ule wa pili, yeye alisema hivyo na yeye ndiye atawafikisha. Hivyo hivyo ndio sisi tulivyo. Nataka ufahamu kitu moja. Yesu ndio alisema twende upande wa ng'ambo ya pili, na kwa hiyo yeye ndiye alianzisha hiyo safari na alikuwa na hakika watafika. Mstari wa 36 unasema kitu ambao ni vizuri tukiangalia. Wakaacha wale watu wakaingia katika ile mashua ambapo Yesu alikuwa amekaa. Pia palikuwa na mashua nyingine. Yesu aliwachukua kwa hali yao. Mara nyingi Yesu anatufunza mambo kulingana na mazingira yetu, mambo ambayo tutaelewa kwa urahisi. Na hapa nafurahishwa na maswali ambayo inaulizanwa na mambo ambayo yako hapa, ya kuwa mbona hamna imani? Wakristo wapendwa, mara nyingi imani yetu inapojaribiwa ndio tunajulikana misimamo yetu. Watu wengi wanaonekana wamesimama Kikristo, Lakini ni kwa sababu dhoruba haijakuwa, mawimbi hayajapiga mashua yao, ili wasiwasi zao na shida zao ziangaziwe na zionekane jinsi zilivyo, ama maisha yetu yatishiwe kidogo tu, hapo ndio watu wanaanguka kwa mitego. Wakati mashua inaanza kupata maji, unapiga hesabu, nilikuwa na kamradi, sasa hii ni nini? Nilikuwa nafanya hii na ile, sasa hii ni nini? Na hata unalaumu Mungu ndani ya mambo ambayo yanaendelea. Hautakiwi kulaumu Mungu. Walifanya jambo la busara hapa, walimwamsha. In other words, Yesu hayuko mbali kiasi ambacho hatuwezi mfikia. Yesu, ubali wa Yesu na sisi ni maombi tu. Unapata shida, wacha kusumbuka huku na kule, wacha kupigia watu simu za dharura. Yesu ako ubali, Yesu amesimama na wewe ni maombi. Hawa walipomuomba, nataka muone maombi, msione msione kelele ama maswali haya. Wanafunzi wakamwamsha wakamwambia, tunapoomba huwa tunaambia Mungu, Mwalimu, haujali kwamba tunazama? Yesu kusikia hiyo alijibu maombi yao. Na tukumbuke kama vile nimesema, tuko katika safari. Katika hii safari itapata dhoruba. Na niwaambie, wakati maji inaingia mashua yako, hakuna jambo lingine lolote ama ikuwe hatari kiasi gani utaifikiria. Nitatoa mfano wangu na kijana wangu Philip ambaye alimaliza form 4 jana. Alikuwa na shida jioni moja, ile shida ya kufungana kifua ambayo ni jambo ya dharura. Tulipotoka kwa barabara kwenda hospitali, hakukuwa na pikipiki, so tukaamua tutembee mguu, kama watatufikia sawa, kama watatufikia sawa. Kufika sehemu fulani tukapata nyoka waliokuwa wengi. Amini usiamini, mimi ni muoga wa nyoka ajabu. Lakini nilimwambia, "Dadi, ni nini hii?" Nikamwambia, hao ni nyoka, wachana nao. Na tukapita na tukaenda zetu na tukafika hospitali, sababu mashua inaingia maji hapa, kitu ingine yoyote haihesabu. Kurudi bado tukiwa pande ile, hatukupata pikipiki ya kurudi na masaa yameendaenda. Sasa amedungwa sindano, maji tena haingii mashua yetu. Sasa tukaulizana tukiwa upande ule, na tutapitia mahali tuliona nyoka, tukawa waoga. Sasa hapapitiki. Lakini nawaambia wapendwa, hao nyoka tuliwapita karibu sana, na si kuogopa, sababu nilikuwa na jambo ya dharura zaidi kuliko hata hatari ya kuumwa na nyoka. Nataka kuambia, unapokuwa na jambo la dharura lisikusumbue, sababu tuko katika safari na Yesu ametuita na tumeanza safari, na huku anatuambia tutafika ng'ambo hii, lakini hapa katikati mambo mengi sana yako. Na hapa ndio nawaambia, ubali Yesu amesimama bali na wewe ni maombi, kama vile tunaona hawa wanafunzi. Na usichukulie ni kitu ingine walifanya, ni kuomba waliomba. Walimwambia, Mwalimu, haujali kwamba tunazama? Wengi wetu, na uzuri wa hii safari ukianza na ikianzishwa na Mwenyezi Mungu, hakika tutafika. Lakini hapa katikati kuna watu wataumia, kuna watu watapata mambo wasijue Wajipange namna gani? Yesu alipoamka hakuwauliza mambo, alishughulikia hili jambo. Na nitarudia huu mstari wa 39. Akaamka, akaukemea upepo, akaiambia ile bahari, kaa kimya, tulia. Ule upepo ukatulia, kukawa shwari. Je, ndugu na dada wapendwa, niwaulize wakati huu, ni upepo gani huu ambao umekukalia? Ni dhoruba gani hii ambao imegonga inapiga mashua yako? Mi sijui, wewe ndio unajua. Jambo nataka kukuhakikishia kwamba safari ilianzishwa na Kristo Yesu, na yeye ametuhakikishia Wafilipi 1:6, yeye aliyoianza atatufikisha kule mwisho. Ningeomba tukuwe na uhusiano wa karibu sana na Yesu kwa maombi. Kumbuka hawa watu tunaona wakati mambo inaenda vizuri, wamewacha Yesu alale kwa mto katika upande wa nyuma wa mashua. Ni mara ngapi umewacha Yesu alale upande wa nyuma sababu maisha inaenda vizuri, lakini wakati dhoruba inatokea ndio nakimbia kumwambia mwalimu, haujali tunaangamia. Ni vizuri tukuwe na uhusiano naye hata wakati tunaona kama maisha haina shida mingi. Najua mara nyingi tunaona kama tuko na uwezo wa kujiendeshea maisha wakati wote ambao hakuna tishio. Yaani Yesu anakuwa ni spana ila tunatoa wakati mambo ni magumu. Yesu anataka ushirika na sisi, na kuwepo na wanafunzi pamoja, hiyo ni hali ya ushirika. Je, na sisi? Yesu akakemea upepo na akauambia, kaa kimya, tulia. Ule upepo ukatulia, kukawa shwari. And I know, mi najua kuhakika kwa maisha yangu pepo zimekuja nyingi na zimekemewa, zimetulia. Na yako pia najua ni hivyo hivyo. Lakini kuna swali kuu hapa Yesu anatuuliza, kwa nini mnaogopa? Ni nini hiki unaogopa kwa wakati huu? Ni nini hiki kinafanya ukipanda kwa kitanda usiku haulali? Je, kwa wanafunzi ambao walimaliza kidato cha 4 na cha 8, labda wale wa kidato cha 8, labda ule upepo unampiga, je, nitapata shule niliyoomba? Waliomaliza kidato cha 4, je, nitahitimu kwenda chuo kikuu? Je, maisha yangu yatakuwaje kuanzia hapa? Ni maswali mazuri na ya msingi, lakini jambo la muhimu na kukumbuka ni kuwa Yesu ako nawe wakati wote. And in fact, kama vile nimesema, ubali wako na yeye ni maombi tu. Na Yesu akawauliza, je, bado hamna imani? Yesu alikuwa amefanya vitu na hawa watu na zingine akiwahusisha, lakini ameona imani yao bado. Bona, lakini nimeeleza hapa kwanza, ile shida walikuwa nayo kubwa ni kwamba hili jambo lilihusu maisha yao wenyewe. Nimesema wakati wote ambao tunashughulikia maisha ya watu wengine, imani yetu inaonekana ikiwa juu sana, ikiwa juu, lakini wacha ikuwe ni yetu. Wakati maisha yetu inakuwa imetishiwa, hapo ndio imani yetu inaonekana imesimama wapi. Lakini wakati tunashauri wengine, tunaonekana watu wenye imani sana. Lakini Yesu anatumulika hapa asubuhi ya leo. Je, bado hamna imani?
Kuna watu hasa hapa nchini Kenya, mara nyingi wakati tunapotafuta kazi, haijalishi tunajua nani, inajalisha tunajua nini ama taaluma yetu ni gani, inajalisha tunajua nani ama tunajulikana na nani. Lakini hapa nataka kuhakikishia tunajulikana na Mungu aliye mkuu zaidi. Mungu aliyetuhakikishia atakutana na mahitaji yetu yote ndani ya Kristo Yesu. And in fact, anafanya hata zaidi ya mambo tunaweza omba na kuyafikiria. Ona swali hapa tena wanaulizana, lakini wao walikuwa wamejawa na hofu, wakaulizana, ni nani huyu ambaye hata upepo na mawimbi vinamtii? Nafikiri walikuwa na safari ndefu ya kufanya. Nakumbuka, nataka ukumbuka wakati huu tukiwa sura ya 4 na 5, already Yesu amewateua. Ukisoma Marko 3 kuanzia 23 hapo, already Yesu amewateua kuwa wanafunzi wake ambaye anatengeneza awaachie kazi wakiwa apostles. Lakini sasa anaona hey, bado mko chini namna hii, bado hamna imani. Na usipokuwa na imani, maandiko yanasema hauwezi kupendeza Mwenyezi Mungu. Hili ni somo ambao tunatakiwa tufikirie kwa maisha yetu kwa undani sana. Yesu anafanya kazi na sisi na kwa mazingira yetu. Kama wewe ni mwalimu, kazi yako ama mambo atakufunza mengi utayaona katika macho ya walimu. Kama wewe ni mkulima, kama wewe ni dereva, taaluma yoyote ile unafanya, Yesu atakutana na wewe hapo na atahakikisha amekubeba mpaka mwisho wa mahali unaenda. Lakini kwa safari yao walipata jambo ambayo ilitishia maisha yao yenyewe. Walikuwa naangamia kulingana na wao. Mawimbi yalikuwa yanapiga, maji yamepatikana ndani ya mashua. Kwa hiyo ukiuliza hayo mazingira, what next? Walitarajia nini kingine? Na nataka kuamini walikuwa wameingiaingia kwenye maji, hawakuwa hapa kwenye ufuo, walikuwa wameingia. So unaweza fikiria ni nini kilikuwa kinaendelea katika vichwa zao. Hayo ni mambo yanatupata kila siku, lakini tunasahau kuona Mungu akiwa nasi wakati wote. Sijui ni jambo gani unalipitia wakati huu. Labda ndoa yako maji yameanza kuingia kwa mashua. Labda mahali unafanya kibarua umepewa ilani mbili ama warning mbili na ya tatu ni kwenda. Unaanza kuona maji yanaingia mashua. Labda kuna msichana alikuwa amechumbiwa, imeisha, maji imeingia mashua. So what next? Jambo ambalo liko mbele yako ni kuona Yesu ako ubali na wewe, ubali wa maombi tu. Mwambie Bwana, huoni ninazama. Hakika atakemea hiyo dhoruba, alafu na usigoje akuulize mbona hauna imani. Unapomuomba mwambie, naamini hili, wewe tu ndio dawa yake. Wakati wote Yesu kuwa amelala ndani ya mashua ni hakikisho kwetu ako na sisi wakati wote. Na tunaona kwamba hawa wanafunzi walipoteza muda kwa kuogopa kwanza. Ingebidi wamuite mara tu waliona tone ya maji imeingia. Pia ndugu na dada, tusigoje maji ya mambo yaharibike mpaka mwisho, mpaka tuzame ndio tumuite.
Wanafunzi hawakungoja ifike hapo, walimuita mwalimu, haujali kwamba tunazama. Yesu alikuwa na wao na yeye ndiye alikuwa amewaambia twende ng'ambo ya pili. Na tunaona Yesu hakuwaweka kwenye mjadala kabla hajawamalizia shida yao. Yesu habadiliki, ni yule jana, leo na milele na milele, na yuko tayari. Kumbuka hii safari ni yake, yeye ndiye alianza, sisi ametuingiza tu ndani yake na tunaendelea. Hili swali ambao wanafunzi waliuliza, ni nani huyu ambaye hata mawimbi yanamtii? Yesu hakuna siku atawacha kutushangaza kwenye hii safari. Mara nyingi atatufanyia mambo ambayo hatujafahamu yanaweza kuwa kufanyika. And in fact yale anatufanyia ni kidogo tu, mengi tutaona mbele. Kwa ujumbe huu nitaka ujue aliyeanza kazi hii ako na uwezo wote na anafanya kazi akiwa upande wako, hata kuacha uangamie. Ni dhoruba gani iko ndani ya maisha yako? Iambie Yesu na umwache afanye kazi na atakujibu maombi yako. Nimeona hicho kifungu ni kifupi sana, lakini kiko na uwezo ama nimekisikia kinatuambia jinsi ya kuishi ndani ya dhoruba. Yesu yuko, atakuwepo. Kazi yako tu ni kumwambia hapa maji yanaingia kwa dhoruba, na ataikemea na mambo itarudi na ikue shwari. Wacheni tuombe. Asante Baba wetu wa mbinguni, tunakushukuru tena asubuhi ya leo. Asante kwa kuwa Mungu wetu. Asante kwa kuanzisha hii safari yetu ya wokovu. Tunakushukuru Baba, tunaomba utusaidie kukuamini na kukuona. Baada ya kushughulikia mambo ambayo yanatukumba katika maisha, wacha tukuambie wewe ambaye ni mweza yote. Asante kwa somo la leo, naomba lipate nafasi katika maisha yetu. Tunapokuwa katika kwenye dhoruba, wacha tukuite. Asante kwa huu mfano, sababu hupendelei. Vile ulifanyia hawa, utatufanyia na sisi. Tunakushukuru. Tunaomba haya yote katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amina. Wapendwa, nawashukuru tena, nawatakia wiki ijayo ya baraka, na dhoruba zitakapokuja tukumbuke kuita Bwana, na hakika atatusaidia na dhoruba zitatulia na hali irudi shwari. Barikiweni na Mungu awe nanyi. Amina.